Nafasi yangu kama mkuu wa wilaya ni lazima nihakikishe kwamba umma wa Tanzania unapata taarifa ambayo ni sahihi ili kuondokana na dhana inayoweza kujengeka kwamba labda kuna jambo lolote dhidi ya kanisa au Wakristo au muumini mwingine yoyote. Kwa hiyo nimekuja hapa makusudi kabisa kuonyesha kwamba ni nini kinachotakiwa kifahamike kwa Watanzania. Kama unavyoona hapa niliposimama, hili ni jiwe la TANROADS. Barabara yetu hii ya Ubungo Kimara, jiwe lake la mpaka ni hapa. Kwa kuanzia hapa niliposimama kwenda upande wa huku kote mpaka unapoona magari yanapopita ni eneo la hifadhi ya barabara, na nyumba zote na maendelezo yote ya kudumu yaliyo katika eneo hili yanatakiwa yaondoke kwa sababu ni eneo la barabara. Nini ambacho kimetokea? Takribani mwezi mmoja au miezi miwili iliyopita, kanisa la Kiluteri la Afrika Mashariki walipewa notice ya kuondoka katika eneo hili ambalo ni hifadhi ya barabara. Baada ya kupewa notice ile, waliipokea na waliridhia kwamba wataondoa shughuli zao za ibada katika eneo hili ili kupisha ujenzi wa barabara unaoendelea. Na ilipotokea kanisa la Ufufuo na Uzima la Bwana Gwajima lilipofungiwa, wale mara ya mwisho wiki mbili zilizopita waliomba kwenda kusali katika kanisa hilo, na sisi kama serikali hatukuwa na kizuizi chochote, lakini walipewa taarifa kwamba hapa tulipo tayari tulikuwa tuna notice na sisi tuko katika taratibu za kuhama kwenda eneo jingine. Kwa hiyo walisali hapa mara mbili kama ambavyo walikuja kuongea na waumini wenzao, na juzi Ijumaa ilikuwa ni siku kanisa hili limeondoa shughuli zake katika eneo hili. Kwa cha kwanza sio kwamba limevunjwa aidha kwa jeshi la polisi au kwa serikali au lina uhusiano wowote na ufungwaji wa kanisa la Bwana Gwajima. Hapana, ni kwamba tayari kuwa kuna notisi hapa ya kuondoa shughuli katika eneo ambalo ni la hifadhi ya barabara, na huu ndio ushahidi kwamba jiwe la TANROADS liko hapa. Kanisa ambalo limeondolewa liko mbele kama ambavyo tutaona wakati tunatoka eneo hili. Kwa hiyo mimi nimetaka nifikishe ujumbe huu kwa Watanzania kwamba hakuna jambo lolote dhidi ya watu wanaoabudu. Mtu yote asipotoshe. Na nataka ili ieleweke vizuri. Kwa sababu niliangalia hata comments. Mtu amekurupuka tu kwa anakaa anaandika, anasema sifurahishwi na hili, wanapigana na Mungu, wanafanyaje? Sasa wewe umefika hapa Bakari, umejionea mwenyewe kwamba jiwe liko hapa, sehemu ambayo wameondoa mabati waliokuwa wameyaweka kwa ajili ya kufanyia ibada iko mbele kabisa kule, na eneo lote.